Dunia inazunguka mchana na usiku, watu wanatafuta ndoto kila dakika. Leo kuna vicheko, kesho machozi kidogo, lakini maisha husonga hata kama ni mwendo wa pole pole. E dunia, umetufundisha mengi.
Unyonge ukizidi dharau zinaongezeka. Ndicho kilichotokea hapa. Manyanya ameona kabisa huu unyonge ambao mtoto wa kike ananiletea utakuwa mbaya zaidi. Kwa kile kitu ambacho kilitokea hapo nyuma aliamua kumkataa kiaina, lakini anaona sasa hivi hapana, naonekana mtoto kanyoka. Imagine wewe ndio ungekuwa Manyanya na pisi imenyoka namna hii, white in color, alafu inakuja hadi magetoni na inakutekenya, ungechukua reaction gani? So Manyanya ameamua kuvunja kabisa ukimya na kuonyesha kile kitu ambacho kipo kwamba yeye ana uwezo mkubwa zaidi wa kufanya mambo tofauti na vile watu ambavyo walikuwa wanafikiria. So ni good time, karibu sana. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama channel yetu, basi nakuomba sana tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe. Hii ni Bongo Recap, sehemu pekee ambayo unapata uchambuzi wa kina zaidi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa undani zaidi. Hii ni Bongo Recap, tumia sekunde chache kwa ajili ya kusubscribe ili mradi uweze kuwa wa kwanza kuweza kupata taarifa pamoja na recap na review na analysis za kutosha kabisa. Karibu. So kile ambacho kinaendelea kati ya penzi la Leila pamoja na Manyanya inaonekana linaenda kushamiri sana tena sana, kwa kuwa tayari Manyanya anaumia kufanya kile kitu, lakini sio kwamba hataki, anataka, lakini anafikiria sasa future itakuwaje, kwa maana anafanya kazi na bosi akishamfumania shughuli inakuwa imeishia hapo, kwa kuwa kuanzia hapo atafukuzwa kazi. Aliyekuwa ni mtoto anampenda, lakini sawa, ila vipi kuhusiana na kazi zake, vipi kuhusiana na future yake binafsi? Mambo yatakuja kuharibika tu muda utakaofuata, na ndio maana anakuwa na hofu sana, na ndio maana anaogopa sana kuendelea kufanya kitu ambacho kinaonekana kitakuja kuwa na madhara sana kwake. Sasa Manyanya anaona bana, hii next time Leila anaendelea kumchokoza kwa sababu yale maneno ya I love you Manyanya, nikumbatie Manyanya, fanya fanya hivi kitu Manyanya, Manyanya akawa anakataa fulani hivi, lakini sasa kwa muda huu naona Manyanya ameamua kulipuka, na huku movie ndio inaenda kuwa ya moto zaidi, kwa kuwa tayari Manyanya amekubali kuweza kuingia kwenye penzi zito kiasi kwamba kumkumbatia hadi ukiangalia kulikuwa na feeling kali. Yani Manyanya anataka ichape kweli kweli, na kuichapa inawezekana. So episode ya 121, 122 itatu kujibu kile kitu ambacho kimetokea ni vipi baada ya pale walifumaniwa ama Manyanya aliichapa, na kama aliichapa shughuli ilikuwaje? Manyanya fundi ama Leila ndo fundi? Niambie kipi kitajiri kwenye episode ya 123, 122. Hii ni Bongo Recap, usisahau kusubscribe. So wakati huo mume wake na Leila anaendelea kukaza sana, kwa nini Leila anatupa hotpot ovyo? Ikumbuke kwamba Manyanya ameweza kudanganya kwamba ile hotpot ameiokota, na kama Mungu tu ameweza kusaidia bana, kweli ile hotpot demo akaja kusema kwamba kweli ile hotpot niliitupa. Hemu imagine kama Leila angesema hiyo hotpot hajaitupa na ilikuwepo ndani, hivi ingekuwaje? Au angesema kwamba hiyo hotpot nimempelekea chakula kwa sababu alikuwa na njaa, ingekuwaje? Tunajua kwamba Manyanya ameshakataga kule chakula cha pale, japo yeye ni mlinzi lakini hataki kula kabisa pale. Lengo lake kubwa yeye ni kuweza kuagiza chakula kule nje, alafu ulinzi anafanya pale. So mara nyingi hata Leila akimletea chakula huwaga anakikataa kiaina. Sasa vipi kama angekuja kusema kwamba chakula kile alimpelekea Manyanya, alikuwa hadi bosi wake, na Manyanya anafahamu kwamba Manyanya hatumiagi chakula cha mule ndani. Vita ingekuwa ya moto sana, kwa kuwa vita ya otipoti tu ingesababisha mambo mengine. Sasa kwa upande wako wewe kama Manyanya, ingekuwa ndo hii mali inakufuata, inakuforce hivi, nataka ishi na wewe muda mwingi hivyo, stories za hapa na pale, ungechukua maamuzi gani? Ungekubali kuishi nayo ama ungeharibu michikazi na ungefanya kitu kingine? Mimi ningekubali mwanangu, naachaje? Kwa mfano niambie sasa, wewe kama Manyanya ungefanyeje? Niandike kupitia comment section, ila usisahau kusubscribe. Hii ni Bongo Recap. So Leila bado anaendelea kumtunza sana Manyanya, anampatia chakula vizuri, na mwisho wa siku anamwambia nakupenda na unatakiwa ule hicho chakula, mimi sijali kwamba wewe unipendi au nini, ila elewa mimi nakupenda. Akampelekea pale chakula, nyama nini, wali fulani umetulia, soda pembeni, juisi, cheki matunzo hayo. Alafu bado Manyanya anaendelea kumchomolea mtoto kwa kile kitu ambacho anakifanya. Imagine hii, wewe ungeweza? Huo binadamu mimi sina, nisingeweza kabisa. So kwa upande wa Cindy ameweza kujipatia kijana mdogo kabisa kwa ajili ya shughuli maalum. So unajua kila mtu atalipwa kutokana na kazi yake. So kutokana na kile kitu ambacho kinaendelea, Cindy ameamua kumbless mwana milioni 3 kwa ajili ya kuweza kufungua library. Hivi ungekuwa wewe ndio umepata mshangazi kama huyu hapa, alafu anakuambia uchague biashara ambayo unataka kukafanya, kweli ungechagua biashara ya library na kumwambia mtaji milioni 2? Wewe kama ndio ungekuwa huyu mwamba ungechagua biashara gani? Kwa upande wangu mimi nisingechagua biashara ya library. Imagine, yani unapata mshangazi unataka biashara ya library. Huyu jamaa hayuko serious by the way. Lakini sio mbaya sana kwa kile ambacho Cindy amekifanya. Ni kweli aliweza kumsaidia na kuweza kumpa hiyo milioni 3. Sasa anasahau kwamba mtu anayemwamini ni mtu wa aina gani, hamfahamu. Je, ana lengo zuri kwake, ana lengo baya kwake, au kuna kitu ambacho ametumwa ili mradi aje kumfanyia Cindy. Lakini Cindy ametokea kumwamini sana, ametokea kumwelewa sana, na kila kitu ambacho anakifanya yeye anachukulia poa tu. Lakini mwisho wa siku itakuja kuwa danger sana tena sana, kwa kuwa tu huyu mtu Cindy amfahamu vizuri ni wa wapi na target yake kubwa hajui ni ipi. Sasa kwa hiyo unavyoona Cindy atatoboa kweli, unavyoona huyu jamaa ni mwema kweli au sio mwema hata kidogo, na lengo lake huyu jamaa kuja kwenye hii familia au kuja kwenye maisha ya Cindy ni nini hasa? Kuna mchongo amepewa aje kufanya ama kuna issue nyingine tu ambazo ye mwenyewe binafsi pia anazo? Hebu niandike kupitia comment section, ila usisahau kubonyeza neno subscribe. Hii ni Bongo Recap. So kwa upande wa kina Violet huku na marafiki zake wamekuja kuenjoy kidogo, si unajua moja baridi moja moto. Violet anakuambia ana pesa za kutosha, kwa hiyo kila kitu ana uwezo wa kuhudumia, kwa hiyo hahitaji msaada wote, japo ofa imekuja, lakini Violet ameweza kuipinga. Marafiki zake walitaka ofa ikubaliwe, lakini Violet anakuambia hakuna ofa kukubaliwa, mimi nina pesa za kutosha, tutaagiza kila kitu, tutakula kila kitu, nauli, kila kitu ambacho ninakitaka tutaweza kukitimiza. Lakini marafiki zake kama walikuwa wanapingana naye kwa kila kitu ambacho alikuwa anakifanya. Sasa kama kila kitu ambacho alikuwa anakifanya kinakataliwa, alafu ndugu zake wao wanataka tu hiyo ofa ambayo iweze kutimizwa, lakini bado Violet anakuambia kama mkitaka hayo masuala yenu, mimi basi nitaachana na nyie, alafu mtapambana kivyenu. Basi mwisho siku wakakubaliana na rafiki yao, maana si ndio bosi, lazima usikilize kila kitu. Lakini Violet aliomba kwenda kutoka kwenda kukojoa, so alivyoenda kukojoa kurudi tayari wakawa wamemwekea madawa. Sasa yale madawa ni ya kummaliza afe ama ni ya kumfanya asinzie ili wamnyang'anye zile pesa? Hebu niandike kupitia comment section hapo. Nahisi kwamba Violet marafiki zake lengo la kumwekea Violet hiyo dawa ni kwa ajili ya kusinzia alale, ama kuna issue nyingine ambayo iko nje ya pazia. Subscribe, hii ni Bongo Recap na hii ni series ya Dunia. Tunafanya uchambuzi wa ndani zaidi kwa kile kitu ambacho kinatokea na pia kukupa update ya kile ambacho kinakuja kutokea kwenye episode inayofuata. Hii ni episode ya 120, hii ni episode ya 21, episode ya 22. Endelea kufuatilia, hii ni Bongo Recap. So mzee bana bado anafuatilia mali kwa Mina. Baada ya Mina, kabla ya Mina kujiita Mina, kabla ya Amina kujiita Mina, baada ya kufika Bongo, jina lake halisi ni Amina, lakini sasa hivi anajiita Mina kutokana na kile kitu ambacho kinaendelea. Sasa tayari mzee bana anaforce kabisa Mina aweze kuwa mpenzi wake na akaishi naye, kwa sababu anasema tangu apate kubalehe hajawahi kukutana na ufundi kama aliopewa na Mina. Lakini Mina anaonekana kuchomoa, Mina anaamua kumkatalia yule mzee, lakini mwisho wa siku anaamua kumkubalia, lakini anampa sharti moja tu kwamba hatokubali kuja pale kwake hadi pale ambapo yeye ataweza kupigiwa simu ya kuja pale, ndio ataruhusiwa kuja pale. So kama ndo hivyo, mzee akaamua kukubali kwa sababu anataka vitu ambavyo alipewa na Mina. Swali la kujiuliza ni kwamba Mina alikuwa anampa vitu gani huyo mzee hadi mzee anamganda usiku watu wamelala, lakini mzee anafunga safari kwenda kwa Amina. Na Amina kitu ambacho anaendelea kukifanya sasa hivi ni kweli atampigia simu ama ndo hivyo hatupata matamanio nao tena, na mzee atachukua reaction gani? Hebu imagine hii, huyo ndo mzee wako, babako, alafu anatafuta piskali kama hizi hapa, anajizalilisha. Episode iliyopita ya 20 mzee alikuwa hadi anatambaa kisa tu kumlilia Mina. Imagine ingekuwa ni wewe ungefanyeje kwa kweli kwa hiki ambacho kinaendelea? So Ni hatari, ni danger, ni danger, ni danger sana. Lakini ndio hivyo, ukishapenda bana, umependa, hakuna atakayeweza kukuzuia. Lakini kwa mzee anachokifanya naona kama anasalilisha ahudhurii vikao kabisa. So kipi ambacho kitajiri kwenye episode ya 22, 23, 21 inaishia hapa kwa kumuonesha Manyanya akiwa na Leila, na hiyo ni hisia kali sana mzee. Ukiangalia the feeling, the moment, yani hey, kipi kitajiri? Hebu bonyeza neno subscribe. Hii ni Bongo Recap. Tuende kwenye comment section kaniandikie kile kitu ambacho unahisi ni bora zaidi na kipi ambacho kitatokea kwenye episode inayofuata. See you next time. Hii ni Bongo Recap. Usisahau kusubscribe. Asante.
Dunia inazunguka mchana na usiku, watu wanatafuta ndoto kila dakika. Leo kuna vicheko, kesho machozi kidogo, lakini maisha husonga hata kama ni mwendo wa pole pole. E dunia, umetufundisha mengi.
Unyonge ukizidi dharau zinaongezeka. Ndicho kilichotokea hapa. Manyanya ameona kabisa huu unyonge ambao mtoto wa kike ananiletea utakuwa mbaya zaidi. Kwa kile kitu ambacho kilitokea hapo nyuma aliamua kumkataa kiaina, lakini anaona sasa hivi hapana, naonekana mtoto kanyoka. Imagine wewe ndio ungekuwa Manyanya na pisi imenyoka namna hii, white in color, alafu inakuja hadi magetoni na inakutekenya, ungechukua reaction gani? So Manyanya ameamua kuvunja kabisa ukimya na kuonyesha kile kitu ambacho kipo kwamba yeye ana uwezo mkubwa zaidi wa kufanya mambo tofauti na vile watu ambavyo walikuwa wanafikiria. So ni good time, karibu sana. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama channel yetu, basi nakuomba sana tumia sekunde chache tu kwa ajili ya kubonyeza neno subscribe. Hii ni Bongo Recap, sehemu pekee ambayo unapata uchambuzi wa kina zaidi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa undani zaidi. Hii ni Bongo Recap, tumia sekunde chache kwa ajili ya kusubscribe ili mradi uweze kuwa wa kwanza kuweza kupata taarifa pamoja na recap na review na analysis za kutosha kabisa. Karibu. So kile ambacho kinaendelea kati ya penzi la Leila pamoja na Manyanya inaonekana linaenda kushamiri sana tena sana, kwa kuwa tayari Manyanya anaumia kufanya kile kitu, lakini sio kwamba hataki, anataka, lakini anafikiria sasa future itakuwaje, kwa maana anafanya kazi na bosi akishamfumania shughuli inakuwa imeishia hapo, kwa kuwa kuanzia hapo atafukuzwa kazi. Aliyekuwa ni mtoto anampenda, lakini sawa, ila vipi kuhusiana na kazi zake, vipi kuhusiana na future yake binafsi? Mambo yatakuja kuharibika tu muda utakaofuata, na ndio maana anakuwa na hofu sana, na ndio maana anaogopa sana kuendelea kufanya kitu ambacho kinaonekana kitakuja kuwa na madhara sana kwake. Sasa Manyanya anaona bana, hii next time Leila anaendelea kumchokoza kwa sababu yale maneno ya I love you Manyanya, nikumbatie Manyanya, fanya fanya hivi kitu Manyanya, Manyanya yakawa anakataa fulani hivi, lakini sasa kwa muda huu naona Manyanya ameamua kulipuka, na huku movie ndio inaenda kuwa ya moto zaidi, kwa kuwa tayari Manyanya amekubali kuweza kuingia kwenye penzi zito kiasi kwamba kumkumbatia hadi ukiangalia kulikuwa na feeling kali yani Manyanya anataka ichape kweli kweli, na kuichapa inawezekana. So episode ya 121, 122 itatu kujibu kile kitu ambacho kimetokea ni vipi baada ya pale walifumaniwa ama Manyanya aliichapa, na kama aliichapa shughuli ilikuwaje? Manyanya fundi ama Leila ndo fundi? Niambie kipi kitajiri kwenye episode ya 123, 122. Hii ni Bongo Recap, usisahau kusubscribe. So wakati huo mume wake na Leila anaendelea kukaza sana, kwa nini Leila anatupa hotpot ovyo. Ikumbuke kwamba Manyanya ameweza kudanganya kwamba ile hotpot ameiokota, na kama Mungu tu ameweza kusaidia bana, kweli ile hotpot demu akaja kusema kwamba kweli hiyo hotpot niliitupa. Hemu imagine kama Leila angesema hiyo hotpot hajaitupa na ilikuwepo ndani, hivi ingekuwaje? Au angesema kwamba hiyo hotpot nimempelekea chakula kwa sababu alikuwa na njaa, ingekuwaje? Tunajua kwamba Manyanya ameshakataga kula chakula cha pale, japo yeye ni mlinzi, lakini hataki kula kabisa pale. Lengo lake kubwa yeye ni kuweza kuagiza chakula kule nje, alafu ulinzi anafanya pale. So mara nyingi hata Leila akimletea chakula huwaga anakikataa kiaina. Sasa vipi kama angekuja kusema kwamba chakula kile alimpelekea Manyanya, aliyekuwa hadi bosi wake, na Manyanya anafahamu kwamba Manyanya hatumiagi chakula cha mule ndani. Vita ingekuwa ya moto sana, kwa kuwa vita ya hotpot tu ingesababisha mambo mengine. Sasa kwa upande wako wewe kama Manyanya, ingekuwa ndo hii mali inakufuata, inakuforce hivi, nataka ishi na wewe muda mwingi hivyo, stories za hapa na pale, ungechukua maamuzi gani? Ungekubali kuishi nayo ama ungeharibu michikasi na ungefanya kitu kingine? Mimi ningekubali mwanangu, naachaje? Kwa mfano niambie sasa, wewe kama Manyanya ungefanyeje? Niandike kupitia comment section, ila usisahau kusubscribe. Hii ni Bongo Recap. So Leyla bado anaendelea kumtunza sana Manyanya, anampatia chakula vizuri, na mwisho wa siku anamwambia nakupenda na unatakiwa ule hicho chakula, mimi sijali kwamba wewe unipendi au nini, ila elewa mimi nakupenda. Akampelekea pale chakula, nyama nini, wali fulani, umetulia, soda pembeni, juisi, cheki matunzo hayo. Alafu bado Manyanya anaendelea kumchomolea mtoto kwa kile kitu ambacho anakifanya. Imagine hii, ungeweza? Huo binadamu mimi sina, nisingeweza kabisa. So kwa upande wa Cindy ameweza kujipatia kijana mdogo kabisa kwa ajili ya shughuli maalum. So unajua kila mtu atalipwa kutokana na kazi yake. So kutokana na kile kitu ambacho kinaendelea, Cindy ameamua kumbless mwana milioni 3 kwa ajili ya kuweza kufungua library. Hivi ungekuwa wewe ndio umepata mshangazi kama huyu hapa, alafu anakuambia uchague biashara ambayo unataka kukafanya, kweli ungechagua biashara ya library na kumwambia mtaji milioni 2? Wewe kama ndio ungekuwa huyu mwamba ungechagua biashara gani? Kwa upande wangu mimi nisingechagua biashara ya library. Imagine, yani unapata mshangazi unataka biashara ya library. Huyu jamaa hayuko serious by the way. Lakini sio mbaya sana kwa kile ambacho Cindy amekifanya. Ni kweli aliweza kumsaidia na kuweza kumpa hiyo milioni 3. Sasa anasahau kwamba mtu anayemwamini ni mtu wa aina gani, hamfahamu. Je, ana lengo zuri kwake, ana lengo baya kwake, au kuna kitu ambacho ametumwa ili mradi aje kumfanyia Cindy. Lakini Cindy ametokea kumwamini sana, ametokea kumwelewa sana, na kila kitu ambacho anakifanya yeye anachukulia poa tu. Lakini mwisho wa siku itakuja kuwa danger sana tena sana, kwa kuwa tu huyu mtu Cindy amfahamu vizuri ni wa wapi na target yake kubwa hajui ni ipi. Sasa kwa hiyo unavyoona Cindy atatoboa kweli, unavyoona huyu jamaa ni mwema kweli au sio mwema hata kidogo, na lengo lake huyu jamaa kuja kwenye hii familia au kuja kwenye maisha ya Cindy ni nini hasa? Kuna mchongo amepewa aje kufanya ama kuna issue nyingine tu ambazo ye mwenyewe binafsi pia anazo? Hebu niandike kupitia comment section, ila usisahau kubonyeza neno subscribe. Hii ni Bongo Recap. So kwa upande wa kina Violet huku na marafiki zake wamekuja kuenjoy kidogo, si unajua moja baridi moja moto. Violet anakuambia ana pesa za kutosha, kwa hiyo kila kitu ana uwezo wa kuhudumia, kwa hiyo hahitaji msaada wote, japo ofa imekuja, lakini Violet ameweza kuipinga. Marafiki zake walitaka ofa ikubaliwe, lakini Violet anakuambia hakuna ofa kukubaliwa, mimi nina pesa za kutosha, tutaagiza kila kitu, tutakula kila kitu, nauli, kila kitu ambacho ninakitaka tutaweza kukitimiza. Lakini marafiki zake kama walikuwa wanapingana naye kwa kila kitu ambacho alikuwa anakifanya. Sasa kama kila kitu ambacho alikuwa anakifanya kinakataliwa, alafu ndugu zake wao wanataka tu hiyo ofa ambayo iweze kutimizwa, lakini bado Violet anakuambia kama mkitaka hayo masuala yenu, mimi basi nitaachana na nyie, alafu mtapambana kivyenu. Basi mwisho siku wakakubaliana na rafiki yao, maana si ndio bosi, lazima usikilize kila kitu. Lakini Violet aliomba kwenda kutoka kwenda kukojoa, so alivyoenda kukojoa kurudi tayari wakawa wamemwekea madawa. Sasa yale madawa ni ya kummaliza afe ama ni ya kumfanya asinzie ili wamnyang'anye zile pesa? Hebu niandike kupitia comment section hapo, nahisi kwamba Violet marafiki zake lengo la kumwekea Violet hiyo dawa ni kwa ajili ya kusinzia alale, ama kuna issue nyingine ambayo iko nje ya pazia. Subscribe, hii ni Bongo Recap na hii ni series ya Dunia. Tunafanya uchambuzi wa ndani zaidi kwa kile kitu ambacho kinatokea na pia kukupa update ya kile ambacho kinakuja kutokea kwenye episode inayofuata. Hii ni episode ya 120, hii ni episode ya 21, episode ya 22. Endelea kufuatilia, hii ni Bongo Recap. So mzee bana bado anafuatilia mali kwa Mina. Baada ya Mina, kabla ya Mina kujiita Mina, kabla ya Amina kujiita Mina, baada ya kufika Bongo, jina lake halisi ni Amina, lakini sasa hivi anajiita Mina kutokana na kile kitu ambacho kinaendelea. Sasa tayari mzee bana anaforce kabisa Mina aweze kuwa mpenzi wake na akaishi naye, kwa sababu anasema tangu apate kubalehe hajawahi kukutana na ufundi kama aliopewa na Mina. Lakini Mina anaonekana kuchomoa, Mina anaamua kumkatalia yule mzee, lakini mwisho wa siku anaamua kumkubalia, lakini anampa sharti moja tu kwamba hatokubali kuja pale kwake hadi pale ambapo yeye ataweza kupigiwa simu ya kuja pale ndio ataruhusiwa kuja pale. So kama ndo hivyo, mzee akaamua kukubali kwa sababu anataka vitu ambavyo alipewa na Mina. Swali la kujiuliza ni kwamba Mina alikuwa anampa vitu gani huyo mzee hadi mzee anamganda usiku watu wamelala, lakini mzee anafunga safari kwenda kwa Amina. Na Amina kitu ambacho anaendelea kukifanya sasa hivi ni kweli atampigia simu ama ndo hivyo hatupata matamanio nao tena, na mzee atachukua reaction gani? Hebu imagine hii, huyo ndo mzee wako, babako, alafu anatafuta piskali kama hizi hapa, anajizalilisha. Episode iliyopita ya 20 mzee alikuwa hadi anatambaa kisa tu kumlilia Amina. Imagine ingekuwa ni wewe ungefanyeje kwa kweli kwa hiki ambacho kinaendelea? So ni hatari, ni danger, ni danger, ni danger sana. Lakini ndio hivyo, ukishapenda bana, umependa, hakuna atakayeweza kukuzuia. Lakini kwa mzee anachokifanya naona kama anasalilisha ahudhurii vikao kabisa. So kipi ambacho kitajiri kwenye episode ya 22, 23, 21 inaishia hapa kwa kumuonesha Manyanya akiwa na Leyla, na hiyo ni hisia kali sana mzee, ukiangalia the feeling, the moment, yani hey, kipi kitajiri? Hebu bonyeza neno subscribe. Hii ni Bongo Recap. Tuende kwenye comment section kaniandikie kile kitu ambacho unahisi ni bora zaidi na kipi ambacho kitatokea kwenye episode inayofuata. See you next time. Hii ni Bongo Recap. Usisahau kusubscribe. Asante.